Nikwambie sasa. Twende mwenyewe hautajutia jamani, ajiweza.
Mimi usinichoshe.
Yaani wewe twende, huyu hapa ana mradi wa matofali. Mtu mwenyewe si huyu hapa. Jamaa mwenyewe huyu hapa.
Sasa rafiki yangu unamleta hadi kibaruani suzalishano na uana blandi.
Ndio sehemu ambayo wewe.
Wewe. Kwa hiyo nitoa mimi kula umeleta kwa huyu. Wewe kwa mara ngapi usinisumbue?
Wewe kwa nini unamleta huku sasa?
Wewe naongea na wewe. Mara ngapi nakwambia usinisumbue?
Sikia sasa, ngoja tuongee.
Wewe koma usinishike.
Shi ana nini huyu? Wewe unamwelewa ana nini huyu?
Sasa ongea naye.
Wewe unavyoniangaza ukaa na mimi.
Wewe hujamwambia.
Wewe malizana naye, mimi si ni mtu tu wa kuadi.
Sikia.
Uniwe usiniguse. Alafu mara ngapi nikwambia hutaki kuelewa wewe? Ili kaa jinga, unaona tairi lako unaniletea hivi.
Takuwa amekufa amezimia.
Limezimia.
Oh, acha ujinga, si mtu mpaka anazimia bado anachukulia poa. Hivi wewe unapumua kweli? Mbona una huruma?
Una akili wewe.
Lakini ana shepu.
Shepu gani wewe ina muda asi hivyo? Tuko hapa kabisa dumu. Utakufa utaliwa na wadudu.
Sasa mimi hela yangu ya kukuadi.
Kukuadi unaweza kalipia bidhaa ambayo hujaitumia. Kuadi ni group hili. Wewe sikia. Akiingia mtu yoyote akaniulizia Ndaro, mwambie sipo. Usio kalopoka. Ni nataka nipumzike, sitaki usumbufu na mtu yoyote leo.
Haupo kweli au unakimbia madeni?
Nini wewe?
Maana na wewe nakujua. Usikute unakimbia madeni ya watu. Maana mimi mwenyewe nakujua. Haya, sawa. Maana mimi hapa wewe mimi nakujua since day one. Sema hapa nimekolea.
Hodi.
Asante. Karibu.
Za kwako.
Ah, salama tu.
Unaona unavuta viatu nataka utoke ni?
Lakini vipi nimeng'aa?
Umeng'aa sasa maana Ndaro umemkuta.
Ndaro. Una bahati mbaya. Ndaro amesafiri.
Kasafiri. Nampataje jamani, kwa nimemletea hela yake.
Ulikuwa unamletea hela yake?
Kama ni hela ni au basi nimesafiri.
Ehe, wewe njoo. Ah, njoo wewe, njoo.
Wana hii watu wamesafiri.
Nataka hela.
Sasa napiga.
Anapiga nini wewe? Njoo nikuelekeze kuna namna ya kufanya. Wewe mbona zingua zingua?
Sasa mimi nazingua nini?
Sikia. Ngoja kwanza, usipokee kwanza. Fanya hivi. Kitu cha kufanya hii simu. Wewe utaongea naye, mwambie bana wewe uone Mboneke nina mwanamke mwingine humu ndani. Sasa nikipokea nikaongea na huyu mwanamke mbele ya mwanamke si watakuja kuniona kabisa. Yaani demu wangu asikie naongea na demu wangu.
Kwa hiyo mimi hapa nimwambiaje?
Wewe fanya kitu kimoja, utajua namna gani ya kufanya mwenyewe. Kikubwa mimi niko na mwanamke mwingine ndani. Wewe utajua namna ya kucheza naye tu. Kikubwa mimi niko na mwanamke mwingine ndani, siwezi kuongea naye.
Haina shida.
Eh bana, unajua bana, mimi kwanza katoe posa mambo ya kila siku kukimbia kimbiana na wazazi, mimi siwezi. Hebu kwanza nichuma hapa vizuri. Hebu jumtana tena. Wewe unajua mahusiano wewe.
Naam, unasema? Sasa mimi nakwambia saizi huyu hapa hawezi akaongea na wewe, yuko na mwanamke mwingine. Na wewe shemu unataka wewe mwenyewe usikie sauti yake? Aya sawa, hebu mueleze huyu hapa anabisha kwamba wewe hauko na mwanamke mwingine. Aya ongea naye.
Nani?
Ni yule pale mwanamke wako wa Kimbezi mwisho anataka ongee na wewe. Huyu hapa.
Mbona sielewi?
Yaani shemu iko hivi. Huyu hapa ana mpenzi wake mwingine, sawa? Yupo kule Kimara mwisho. Kwa hiyo amempigia simu, amenipigia mimi hapa simu, anataka ongee na huyu, apokee hii simu za huyu. Kumbe maskini huyu yuko na wewe. Au ana yule pale anabisha. Sasa mimi najiuliza, au wewe sio mwanamke?
Sasa mimi hapa shemu huyu hapa ana mpenzi mwingine.
Lakini mimi afande, mimi hapa sijafanya chochote. Mimi afande unanionea tu. Kwa sababu afande mimi unanionea tu. Mimi naomba tu afande, naomba unisikilize.
Tulia, usibwana nisumbua sumbua.
Naomba unisikilize hapa.
Nikusikilize nini ambacho sikijui?
Mimi hapa sio mwizi, mimi sijaiba chochote. Ni yule tu mama, yeye akasema je, njoo. Aliniita akasema njoo. Unaona? Mimi nikaingia akasema ingia ndani nikupe kidogo.
Kinini hicho kidogo?
Yeye nikasema mimi kinini hicho? Yeye akasema wewe mkubwa kwani uelewi? Ile itaka nipe kitu hicho hapo kidogo, mume wake ndo akaja. Lakini yule pale mama pale mtaani amezoeleka, kila mtu pale kijana amempa.
Ampa kila mtu. Ye mama mwenye kishepu shepu yule mnene mwenye figa hivi.
Yule mama mwenye mshepu. Huyo huyo.
Anampa kila mtu kweli?
Kila mtu anampa pale, mwenyewe nusu anipe. Mume wake tu ndo aliingilia kati.
Kwa hata mtu ambaye anafanana mimi, mtu kama mimi anapewa.
Tena atakupa zaidi na wewe si ndio afande? Atakupa zaidi.
Kweli so hata masiala.
Mimi siwezi nikakudanganya afande, yule pale atakupa.
Twende sasa tujue mwenye namna ya kumwambia.
Haina shida. Tena hii hapa mida mume wake yuko kazini.
Atanipa?
Atakupa.
Kweli?
Trust me.
Ah, utamwambia wewe lakini.
Twende.
Kwa mtoto apindui.
Hatari mtoto apindui, nikisema hiki anafuata. Yaani kiujumla mtoto ananishobokea mimi. Yaani wewe ufikii level zangu mimi.
Kishaloga.
Yaani unasikia toka juzi mtoto mahaba moto moto. Sijui niko wapi nije.
Na mimi si umwambie na mimi nataka hivyo. Nataka.
Sasa sikia, wewe huwezi ukafikia mimi level zangu, unasikia?
Yaani mimi namtaka huyo mwanamke. Na mimi namtaka huyo mwanamke.
Huwezi ukapata wanawake kama hao, ni sisi watu wachache ambao tunashobokewa.
Basi huyo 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 tuwe naye sio tumchange.
Hebu ngoja kwanza. Sasa si huyu hapa anapiga. Mimi nimekwambia huyu mtoto anajishobokesha. Hello baby. Vipi baby? Ah, mimi salama tu, sijui wewe. Ah, baby nishakula mimi. Sijui wewe umekula? Haya baby, basi mimi napiga story na rafiki yangu hapa. Haya baby. Sasa unasikia mimi nimekwambia huyu hapa demo anajichobokesha kwangu. Tumeona shobo amepiga simu afu ananiuliza sijui umekula. Unaona ana shobo na mimi.
Kwa hiyo kinakuelewa?
Huyu mtoto yani wewe yani kumbe sijakata.
Hujakata? Nilijua tu. Vina muda. Mimi nakuamini mganga, kukuamini na kuamini. Yes, na kama ulivyosema kweli jiwe halipo ila hela wameshaichukua. Jiwe lipo hela wamechukua. Kweli nimeamini wewe ni mganga ninayekuamini na unajua. Ya, niliweka barabarani tayari ishaokotwa tayari. Nafikia tumefikia 90% ya mafanikio ya kufanikisha tunachokihitaji. Ah, okay. Kwa hiyo aliyokota atabadilika kuwa ng'ombe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nikiona ng'ombe yote hapa mtaani ndio aliyokota 10,000, hiyo ng'ombe ni wa kwangu, si ndio?
Na mimi hii hapa hela ni yako, mimi hapa niliokota hapa, nimeokota sasa hivi.
Ah, sio yangu.
Hii hapa hela ni yako, hii maana mimi nimeokota hapa, ilikuwa na jiwe.
Hamna bwana, hiyo hela ni ya mganga bana, sio ya kwangu.
Hii hapa hela ni mimi nimesikia yote unayoongea, hela hii hapa.
Ah, sio yangu, wewe okota tu. Ah, okota.
Basi mimi naweka hapo hela.
Acha imadi ushaigusa, kwa nitakuwa na ng'ombe mbili, ataokota mwingine niwe na ng'ombe mbili.
Lakini hela hii ni yako kiongozi.
Eh, mganga nakuamini. Eh, mganga.
Na hii hapa hela mimi, hii hapa hela kabisa kweli mimi nimeokota pale.
Kwa hiyo hao ng'ombe watakuwa wa kike wa kiume.
Hapana, hii hapa hela mimi nimeokota hapa.
Na watakuwa wanatoa maziwa mganga.
Mimi hela nimeokota hapa ni yako hii.
Hey. Ah, nimepita maeneo fulani nikutana na mjinga, nimeiona 10,000 na yeye kaiona. Ila nataka kuiokota tu nikasema ni ya mganga. Nikaifanya ongea na mganga, sikimeitupa nimeiokota hapa nimejaa. Sio hawana tag location.
Kiongozi.
Tag location.
Kiongozi, kiongozi. Samahani, mimi nimekubali kuwa ng'ombe, naomba ile pale 10,000. Ile 10,000 ambayo nimekupa pale, mimi nimekubali tu niwe ng'ombe, naomba hiyo hapo 10,000.
Umeona bwana?
Kiongozi.